Si ya mchana. Niambie kweli nani?
Ina maana nimeamua kukuambia ukweli?
Sitaki kweli yako japo nishaona na nitaongeza ingine.
Unaamua kunipiga kofi? Hiyo ni mwanamke gani ambaye hutoi kama nielewe?
Niko mwanamke safi ile ule.
Eh?
Ule malaya wako safi ile we malaya. Mwanaume gani wewe? Hauriziki. Niambie nikufanyizie nini huyu wako?
Suza.
Ah.
Unajua vingapi ambavyo nimepanga kwa ajili yako? Unajua vingapi ambavyo viko ndani ya moyo wangu, sawa?
Vingapi? Vingapi na huyu malaya wako huyu?
Huyu si mwanamke wangu, sawa? Hivi unavyomuona hapa, huyu sio kwamba ni mtu tena, huyu hapa ni maiti.
Mwanamke wako.
Kwani usielewe?
Maiti, maiti kabisa.
Kwani usielewe?
Maiti ile. Huyo maiti, eh? Unambembeleza. Kweli maiti.
Suza.
Maiti kwako lakini kwangu sio maiti, ni mwanamke wako.
Mimi nakupenda.
Uliniambia mwanzo ni mwanamke. Na ni mwanamke sasa vile mie.
Suza, sikia.
Baba. Bravo.
Kwani nipe muda, nipe muda nisikie.
Pardon. Sina muda kukupatia baba, nisamee kwanza. Juu hapa ndakia tuvuruga kila kitu.
Suza.
Usitume mie nifanye kenye roho yangu haitaki.
Suza.
Malaya.
Please.
Niache.
Unafikiri unafanya viko sawa? Wewe unanipigia simu ndo unaniita kwa niambia.
Nini kwa hapo mle ndani?
Wewe unatuma mnakimbia bwana, acha kuniambia vile, unaniambia nini? Sawa. Hii tuko fani tawa, tuko fa black. Tuko fa ndo kazi.
Tu sais combien de fois hii infraction itakugeukia wewe peke? Ah? Naambia vile.
Niache bwana.
Ah?
Sikorogani. Niache bwana.
Okay. Ni hivi, tufanye hivi, sawa? Tupange plan. Parce que naona saa hii yari iko ataendelea sana mnani.
Lakini ndugu yangu unaweka msuri unanikosea. Hii sio kunikosea. Unafanya vitu vya hivi kweli?
Mimi najua kama nikosea. Sawa? Nilikupigia simu kweli lakini haiko mimi kupigia simu ndio synonyme wewe uwatoroshe.
Ah. Sasa niambie tufanye.
Tufanye hivi. Tufanye filatia, sawa? Jusqu'à ce que wataonekana.
Bila ndio vitu tunapata kazi. Bila ndio vitu tunapata kazi. Hivi inasumbua sana mwanamke wanatusumbua. Wewe unaolewa, unaitika kuolewa, unabeba mimba, unazaa mtoto, kisha unabeba mtoto, unatupa mfereji.
Ni problème kabambi.
Au kama mtoto mwanazaa ni mtoto wa serikali.
Hii ni problème kabambi.
Ha?
Okay. Wasi kuna foto moja moja.
Ah.
Parce que mimi kwanza ule mwaka mimi simjui.
Sawa.
Sawa, mimi na.
Ya bwana tukazie kitu.
Okay.
Sawa? Tukazie kitu.
Ah, mimi ndakupigia simu saa ingine.
Haina problem. Telefoni iko wazi.
Tukutane mwafasi hivi ndo tuongee mzuri.
Sawa mshiri, haina problem.
Sawa, haina problème baba.
Sawa, unajikaza tu.
Nitakupigia simu saa ingine.
Haina problem. Wewe unafika sawa?
Naenda huko yulu.
Fasi gani?
Ah, hapo kwa mzee Chef Katumba.
Sasa tuende basi pamoja na mimi nafika hapa kwa tu.
Sawa sawa.
Ah. Jano jano.
No.
Ah, Pums. Vipi baba?
Ah, namshukuru Mungu. Namshukuru Mungu lakini
Ah. Mbona kama sikuoni uko na furaha uko ni?
mimi sipo fresh bro.
Na nini tena? Hmm? Jano bwana. Sasa ni hivi. Mimi leo kwanza vraiment leo niko bien. Parce que ndio vitu venye niko tafuta. Naanza na majibu yake.
Ndio hivyo, yani mimi kabisa sipo sawa.
Nele iko bien. Mbona journée masiku ni ifanya journée kwanza kuna furaha, uko bien, unajisikia fresh. Eh? Sasa kama una sawa nini? Eh? Acha ni mada bwana. Kwa nini? Mela wewe. Jambo vipi mama? Karibu kwa kale kiti. Kile.
Hapa ni steka. Kwa tuongee.
Basi uje ongelea hapa.
Sasa mimi sinielewe.
Kitu kale tu hapo. Wape kitu sio unafika hapo nikalaka hapo.
Chana bana, yesha kuita enda ongea naye tu.
Ah.
Lakini hivi nyumba, maisha gani munekala mwana na mwenzako?
Kuko nini?
Hivi? Lakini amuikalaka siku moya muikale tu chini mushauriane.
Sasa mbona msikuelewi? Mbona mwe naye kwa mlifia nini?
Kumbe nyie bote vile ni hali hiyo moya. Numba mwenzako bumalaya bunamupita. Mpaka munyumba yenye medafikia emo. Kweli?
Sasa Suzana, unajua vile vitu ni vya mwe na yeye kukala chini kuna mnaongea. Sasa unapiga hapa kijiweni unataka teta hapa.
Numba siwezi ongea naye tena. Pumza fa maisha yake na mimi ndafa maisha yangu. Ah.
Suzana. Wewe, inakuwa hivi.
Wewe sio kuniuliza hivyo. Maana mimi naona pale mnaongea na Suzana. Lakini ghafla umetoka kulikoni?
Ndio. Ndio ndo mbaraga.
Sasa swala kunicheka pale unanichanganya sasa. Wacha kuniambia, niambie kitu muhimu ambacho nitakachokuelewa, sio kuniambia kwamba mimi malaya kwa lipi?
Anasema hivi, akikuta wewe na mwanamke mwingine mko mshambi. Wewe wako unasema unajifunika. Hivi unafunza nikuulize kitu rafiki yangu? Wewe bwana utawapeleka wapi?
The Great.
Mara ule mama wote utampeleka wapi? Una mero.
The Great. Ila kuna tofauti. Unajua wanawake wanakuwa na fikra ambayo ni fupi, eh? Suzana amenikuta kweli, yes, nilikuwepo ndani mwanamke. Lakini sio kama alikuwa ni mwanamke wangu. Mimi na shida The Great, nikikwambia huwezi uweze wala nikikupa shida ile hautoipeleka nafasi, hautoweza kuiongoza. Okay? Sikiza nikwambie. Mimi sio kwamba namsaliti Suza, hapana. Na siwezi kumsaliti Suza. Na haitotokea nimsaliti Suza. Ila mwenyewe yeye ndo The Great. Mimi sijamkosea. Wala mimi sina umalaya na mwanamke mwingine.
Sasa ndugu yangu. Sasa ni hivi, wewe mfuate, wana mimi tu msamaha mrudiane. Unajua sasa nakupenda sana. Kila mama, nakupenda. Hey, ndugu yangu. Ha. Yeye ameshapima wao kama kwa Tanzania.
Okay. Ni mwanamke gani ambao hutoka ikawa ni leo?
Niko mwanamke sasa vile ule malaya wako sasa vile we malaya.
Eh?
Ah, wewe na
Mie naenda huko kwa rafiki yako.
wewe kuna mawazo sana wewe.
Sina mawazo.
Kuko nini?
Basi niko nawaza mwili yangu tu haina, sijisikii sawa.
Sawa, sasa mie kwa vitu benye biko benye vinanisumbua sana.
Nini ile?
Unaweza mjua huyu?
Hapana. Ni nani yako?
Wewe ni mdogo wangu alipotea.
Mdogo wako?
Ndio.
Ha, naomba pole. Pole sana. Lakini huyu ni mdogo wako kweli?
Ndio ni mdogo wangu, yani kutoka Misha na Machia Edi. Alitoka vile hata akakuja hapa nikale naye. Binsira akapotea mpaka leo siyamuona.
Ha, pole.
Asante. Sawa, sasa kingine kitu unaona ni barabara. Sikola usikona wazawaza sana. Kwanza kwenda.
Mimi naenda kwake.
Vitu ya mawazo, hata barabara wa moto yako ngola moto bora hapa ya mawazo.
Ah.
Unaishi.
Sawa, nashukuru.
Sawa.
Sawa. Ah, pole.
Asante. Tamsalimia.
Sawa.